Baba, nataka iwe short story.
Yes. Yes.
Mungu ananiambia kwenu nyumbani kulipandwa roho ya kichawi, na ndio maana unapata kila wakati mkijaribu vitu sinaanguka.
Ni ukweli.
Na familia yenu yote iliwekwa roho ya hasira ya hali ya juu sana.
Ni ukweli. Kila mtu anaishi kivyake.
Kila mtu anaishi kivyake. Ninaona Mungu akiwa anakupatia star, naona kirauni juu ya kichwa chako.
Amen.
Inamaanisha kuna mamlaka inakuja kwako.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Ninaona watoto wawili, na ninaona watoto wawili mke mmoja, naona mwingine mtoto mmoja.
Mke mwenye niko naye saa hii ako na watoto wawili. Na hao watoto si wangu.
Yes.
Niliamua nimuoe na hao wawili. Na ule mwenye nilikuwa nimeoa wa kwanza, ako na mtoto mmoja msichana vile umesema.
Haya. Unaweza ukajua uliniona nikitabiri?
Huwa nakuona kwa TV. Sasa vile kitu imefanya nikakuja, huwa nakuona kwa TV.
Yes. Yes.
Na hiyo TV unajua nilikuwa na madeni.
Yes.
Sasa huyo mtu akakuja akachukua TV. Sasa nikamwambia kama umechukua TV, mimi nitatembea mpaka mahali nitafika nione apostle. Kama ndaishi huko niishi tu huko nikiona vile anafunza kila kitu. Na nikaacha bibi pia akatoka hapo, unajua tuko na deni ya nyumba, akatoka akaenda kwa sister yake. Sasa mimi nikakuja kutoka Kitale, nilikuwa naomba lift ya pikipiki mpaka vile nimefika.
Ngoja. Kutoka Kitale
Tena ukifika Kitale mahali unapanda hata pikipiki 200.
na unaomba tikiti ya pikipiki mpaka hapa.
Hapana, mtu unamwambia mtu nifikisha hapa mbele, anakufikisha mbele, unashuka hivyo, unatembea, unaambia mwingine hivyo hivyo.
Hujapanda gari
Gari labda gari nimepandia kama umepita Naivasha mbele, kuna mtu tu tena amenisimamishia tu gari simjui.
akakubeba.
Akaambia, aliongea kwa Kikuyu. Akaambia beba huyo kijana mfikishe Nairobi. Hivyo tu.
Na kwa roho yako ulijua tutaongea, ulijua roho ya Mungu atakuona.
Hata nimeshtuka sana.
Umestuka. Kwa nini umestuka?
Ile mambo unaniambia yote ndio inatendeka kwangu.
Hiyo ndio sababu ya kujua Mungu ako na wewe sasa. Uko mikononi mwa Jehova. Uko mikononi mwa Mungu. Hauna haja ya kustuka. Unaona ile imani alitumia, nibebe na pikipiki, nibebe hiyo. Umekuja siku ngapi?
Wiki moja.
Umetoka, yani umetumia wiki moja mpaka hapa. Umekula?
Huwa nakunywa maji, uzuri mvua inyeshi. So ikifika kitu kama saa 3, saa 4 naingia kwa hii tunnel ya maji hii. Naingia hapo natoa viatu naekelea hapa nalala. Kiamka saa 15 nimeamka.
Unalala huku ndani usiku.
Sitaki kwenda kwa boma ya mtu ati nigonga ataanza kuniuliza we ni nani, we ni mkora. So sikutaka kwenda kwa boma ya mtu. Labda mchana tu ndo naenda naomba maji na kunywa nikiendelea na safari.
Na hiyo yote umefanya bidii ukuje kuniona.
Kwa sababu sasa wamechukua TV ndio nakuona nikiomba na wewe. Sasa nitafanya namna gani?
Oh.
Nilikuwa na duka imeisha, M-Pesa iliisha.
Ninajua ni kwa sababu kwenu uchawi ndio ilikukamata. Lakini believe me, next week unarudi ukiwa sawa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Next week unarudi ukiwa sawa. Mke wako alienda kwa sister yake.
Ndio.
Umemwambia umefika.
Hata amenipigia simu kitu saa 1 hivi, nikamwambia mimi nimefika, na akaniambia simu yake inaenda ikiisha moto. Nikamwambia mimi nishafika.
Ukamwambia umeshafika.
So kwa sababu mimi sina credit, sasa unajua yeye alikuwa ananipigia kiniuliza umefika ya wapi, uko wapi? Kuna sehemu zingine hata sijui majina, napita tu, bora tu barabara.
Na kutoka Kitale umepita njia gani? Kisumu ama umepita wapi?
Nimetokea Eldoret.
Oh, Eldoret. So kutoka Eldoret to Nakuru ulikuja na nini?
Mguu tu. Sasa unajua inategemea, nikiamka mapema Nafika mahali nikichoka nalala napumzika kama wanawa mchana. Nalala mahali kuna kivuli, nalala wanawa napumzika kidogo tena naanza safari. Nikipata mtu wa pikipiki anaenda namwambia, "Hey, bro nifikishe hapa mbele." Simwambii naenda Nairobi, namwambia tu nifikishe hapa mbele kuna mtu naona. Aniambia kalia.
Anakupeleka anakusukuma sukuma kidogo. Wow. Ndio naona ya kwamba Roho wa Mungu akosei. Ndio mimi nakwambianga saa zingine wachanga kimbele mbele. Ukiona sijakuja kwako, tulia. Mungu anaweza kuwa anataka kujibu kwa siri. Hiyo tu. Maana ule brother simjui, sikia historia yake. Mimi sijui. Lakini Roho aliye ndani yangu anajua. Umesikia nimemtumisha mara moja, namuuliza mke wako ako wapi? Naona shida, naona hii, naona baba yako, naona hasira, naona umaskini, naona mmenyang'anywa, naona uchawi. Mungu akuhifadhi.
Amen.
Watu wamefunga hapa, lakini nitakusainisha wewe utapikiwa chakula asubuhi, ukule ushibe.
Amen.
Hapa hapa, utakaa hapa hapa. Sawa sawa?
Amen.
Kesho utakuwa hapa, mtaosha kanisa na wale wengine, uko nyumbani. Naelewana?
Amen.
Ukimaliza hapa utakula chakula jioni na utakunywa chai. Sawa?
Amen.
Sunday tukipatana hapa nitajua Roho wa Mungu kama atakutuma Kitale.
Amen.
Na nikikutuma urudi Kitale, hautarudi na pikipiki, utarudi na pesa na utarudi na gari. Ukifika watajua kuna Mungu.
Amen.
Sawa sawa baba?
Nimesikia.
Hivyo hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya kazi. Wakati ulikuwa unalala kwa mabango au kujua ni utafika na nikuone. Na hiyo ndio naweza kujua sasa ule mtu, it is true man of God. Mimi sina haja unieleze kile unapitia, hapana. Unajua niliwaambia siku moja, siku mtajua mimi ni nani mbele yenu. Mnaweza ona nikicheka lakini sicheki mimi. Unaweza ona ninacheka cheka hapa na wewe, lakini mimi niko mbali sana. Mimi naona maili kubwa sana kule. Hata naweza nikakwambia nipatie 2000, ukaanza kuregareka. Na saa hiyo kuna 10. Mpaka na kuangalia nashindwa kukumaliza. Na ninajua mahali hizo 10,000 umeweka kwa mfuko. So ile kitu kipo ni kwamba muongope Mungu tu. Usiongope mwanadamu, just trust God. Ukiamini Mungu, mimi ninaweza kupeleka mbali. Mimi niko na hakika ile upako niko naye, naweza kupeleka mbali. Sema amina. So brother, najua una tatizo la kiuno.
Ni ukweli.
Utapona leo.
Amen.
Ukikula hiyo Holy Communion utapona leo.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Na umewahi kuja Nairobi?
Ni kitambo kidogo kama nacheza mpira hiyo time.
Na ulipofika hapa ulijuaje hapa?
Nilipofika hapa nilienda nikakaa pale karibu na soko.
Ehe.
So nikauliza nataka ule kanisa ya ule mtu anaitwa Wafimbo.
Ehe.
Wakaniambia enda hivi. Kidogo tu vile nilifika pale chini nikauliza mzee mwingine akaniambia gari yako ndio hii ndio unapanda huku juu. So kukufuata sikukuona.
Wewe.
Sasa ile nikufuata sikukuona.
Ngoja. Nani alikwambia gari yangu saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi?
Around saa 7 saa 6 hivi.
Ila ni kweli. Hiyo ndio masaa alikuwa anaingia. Nani alikwambia gari yangu ndio hiyo?
Kuna wajamaa wengine walikuwa wamekaa hapo chini walikuwa wanashukisha mizigo hapo kwa lori.
Oh, wale walikuwa wanashukisha hapa kando. Wakakwambia gari ndio hii. Alafu ukanifuata.
Nikakufuata sikukuona. Hata kupanda lift ndio nimepanda mara ya kwanza nikashindwa na hii. Nikishikilia mpaka nikafika huku juu.
Oh, hujaipanda lift?
Hapana.
Oh, umepanda ukaona inaenda.
Nikashindwa hii sitaniangusha.
Bwana, inua mkono sema bwana. Nani alikufinyia?
Kuna nilipanda kwanza stairs nikapanda nikafika nikapata jamaa mwingine hapo karibu na kanisa ingine hapo chini. Nikamwambia nataka kwenda kwa ule kanisa ya ule Pastor Fimbo. Akaniambia tupande lift. Nikamwambia mimi sijui kufinya hata sijui nitafinya wapi. Nilikuwa nimefika hata room karibu namba ghorofa namba 6 huko juu. Akaniambia teremka kidogo rudi namba 4 nikufinyie sasa ndio upande juu.
Ukaingia namba 4.
Sasa nikaingia namba 4 sasa ndio nikapanda.
So ukaingia namba, akakuingiza, alikuwa namba 5 ama 4?
Alikuwa pale namba 4.
Oh, alikuwa 4. Oh, ukawa umepanda juu.
Nikampita nikapanda juu. Sasa kufika juu nashindwa mahali naenda tena, nikarudi kumuulizia.
Ehe.
So akaniambia twende hapo kwa mlango. Tukaenda naye hapo kwa mlango tukapata ijafunguka.
Ehe. Ehe.
Akaniambia tusimame, tukasimama.
Ehe.
Ikafunguka tukaingia.
Eh.
Akafinya hiyo namba 7 sasa.
Ehe.
Yeye akatoka.
Eh.
Akaniambia simama itajifunga. Nikasimama ikajifunga, tukapanda.
Na ulipofika hapa juu.
Ilipofika hapa juu ikafunguka. Nikapata hiyo gate imefungwa, nikagonga.
Eh.
Kuna jamaa alikuja akanifungulia.
Eh.
Nikamwambia nataka kuona pastor.
Eh.
Akaniambia si leo.
Mm.
Nikamwambia basi siwezi enda, nitaishi hapa.
Eh.
Akaniambia twende tukae huko. Akanipeleka hiyo sasa hivi.
Akakupeleka pande ile. Lakini ulikuwa uliambiwa mimi ndio huyo. Na huku niona.
Sasa siku kuona kayuni umepotelea wapi?
Sasa unaona huyu sasa ameongozwa kabisa na roho. Akakuja na mguu. Sasa ile amesimama kwa soko, akauliza kanisa ya mtu wa Fimbo ya Musa, akaambiwa enda pale. Kumbe watu wananijua na vimbo. Sunday ni ibada ya vimbo. Sema amen. Kufika pale akauliza jamaa, akaambiwa gari yake ndio hiyo inaingia. Ni kumaanisha kulikuwa na divine connection yake na yangu. Patia Yesu makofi mazuri sana. Naye aliyekuongoza pale akakwambia gari ya apostle ndio hiyo, abarikiwe. Naye aliyekuingiza lift akaingia number 4 na akakuingiza akafinya, naye pia abarikiwe. Sema amen. Tenda mema, pokea mema. Maana kama angepatana na watu wabaya, wamuulize unaenda wapi kwa Fimbo, ni huko chini, unajua angepotea. Lakini uzuri naye alikuwa na Mungu. Hawezi kuja na pikipiki, hawezi akalala kwa mambango wiki moja na apotee. Hiyo ndio nakuambia, jifundishe kulipa gharama. Jifundishe tu kulipa gharama. Jifundishe tu. Sema amen. Jifundishe tu kulipa gharama. You know, wewe you are not a giver. Wewe unapeana tithe na sadaka ndogo unafikiri you are giver. You are not giving. Niulize mimi. Uliza my wife. Sisi tunaweza peana kile tuko nacho hata kwa sasa tubaki bila. Maana tunataka kuona Mungu mo. Sema amen. Kwa sababu hivi pesa si mbaya, lakini jaribu sana ufanye kitu kitakuuma kwa ajili ya Kristo. So brother,
Yes.
huyu uko naye hapo anaitwa Reverend Karuri. Huyu sasa ndiye atakuwa mgeni wako, yeye ndiye ataorganize. Sawa?
Amen.
Yeye ndiye atakuonyesha kesho utabaki na nani, watu watakuwa hapa, utakula aje, kila kitu. Nikiingia hapa kesho nitakutafuta. Unaitwa nani?
Naitwa Frederick Watako.
Na uko na manguo?
Hapana, niko tu hivi.
Hujabeba nguo zingine?
Hapana.
Huyo huyo ndiye atakuonyesha, atakuambia asubuhi vile utanunua nguo, atakuonyesha vile atakupatilia nguo. Sunday nataka uwe na nguo mpya hapa, longi mpya, shati mpya na kila kitu. Sawa sawa hiyo?
Amen.
Yes. Sasa Sunday ikiisha, sasa nitasikiza roho leo na kesho asubuhi. Nitakwambia nikikutuma Kitale, hata mke wako atakuona atastuka.
Amen.
Utaona vile umeng'ara, umpelekee pesa, na utakuwa sawa. Sawa sawa?
Amen.
Keti. Tupige Yesu makofi kwa ajili ya hiyo utukufu. Inua mikono yote miwili, sema kwa jina la Yesu. Hata mimi Bwana usiniache, mimi ni mwanao. Bwana, umeng'ara aje Bwana? Wewe wa Kitale?
So ulisema ni ng'ari?
Ah, kweli. Hizi nguo ni zile tulikununulia.
Ndio.
Na kumbe ulikuwa smart hivi. Hebu pinduka. Hivyo. Sio utatokea bibi atastuka. Ya?
Kabisa.
Mwanaume huyu mtazamaji ni yule nilimuona katika unabii katika kesha. Alitoka wapi?
Kitale.
Kitale na mguu. Ulitembea siku ngapi?
Wiki moja.
Ametembea wiki moja, alikuwa analala kwa mabango. Unaweza vile nilikutabiria Friday, uliona aje? Ulifikiria nini?
Unajua vile ulinitabiria mambo yote ile shida napitia.
Yes.
Na kutoka hapo naona mambo yangu itakuwa sawa.
Unaona mambo itakuwa sawa. Tunaona leo umevaa nguo mpya.
Ni kweli.
Yeah?
Ni kweli.
Na leo nitakupatia pesa za kwenda nyumbani.
Ni kweli.
Alikuja na mguu kwa sababu hakuwa na pesa yote. Lakini ukimwangalia si mtu akukosa kazi huyu. Huyu si mtu akukosa pesa. Lakini uchawi wanakamata wewe, wanakunyonga. Friday nilipomuona katika roho ya kinabii nikamtabiria mambo ikawa sawa. Na sasa unaona vile ako smart. Kuanzia tu Friday, saa hii unaona vile ako smart. Nitampatia fare ya kwenda nyumbani. Ataenda atokee bibi yake mpaka bibi atastuka. Bibi alikupigia kama alikuona ama hajakuona?
Jana ndiye amenipigia akaniuliza, huyo mtu wa nyumba anauliza pesa, nikamwambia ngojea nimalize maombi. Mambo itakuwa sawa, labda tukirudisha biashara yetu watoto watasoma.
Mwambie ulikuwa na nabii.
Hivyo ndio nilimwambia.
Hebu msalimie hapo, mwambie niko hapa, unaona vile niko smart. Muongeleshe na lugha mzuri ile unajua.
Niko hapa bibi yangu, niko smart, niko kwa nabii, najua nikifika nyumbani maisha yetu itabadilika, hatutakuwa vile.
Muongeleshe ni Mluya?
Ni Mkisii.
Na wewe ni Mkisii au Mluya?
Mimi ni Mluya.
Kwisha, lugha zimepitana. Mungu akubariki. Tembea.